Simama, lakini ilivyosimama wale raia wa kwenye ile gari walimnyanyua dogo kutoka barabarani wakamweka pembeni, alafu wao wakaosha wakatembea. Roho iliniuma sana, nikasema da, binadamu kweli tunatofautiana. Dogo kusema kweli nilikuwa simjui kibongobongo hapa ki Dar es Salaam wala kitanzania hii, nilikuwa simjui, tumekutana huko Mozambiki huko. Ilibidi dogo mimi nimchukue nikampachika begani nikatembea naye, na nguvu nilikuwa nazo kama kawaida, nikawa nimembeba ule dogo kwenye urefu wa kilomita 4 hadi nafika pale sehemu ambayo niliacha oda ya chakula. Pale nikakuta mama ndo anapika ile mboga, lakini wale jamaa wale wenzangu watatu walikuwa wamekaa tu kwenye meza na wao wanasubiria waangalie kitu gani kitakachoendelea. Nilipofika nikauliza vipi, na nilikuwa najua kweli hela zao zote zimechukuliwa, kila kitu chao kimechukuliwa. Mimi kutokana nilikuwa nimeoda kwamba nipikiwe chakula cha nusu kilo, unga wa nusu kilo, ina maana ugali ambao ulikuwa unanitosha mimi. Ikabidi mama nikamwambia ongeza, pika ugali kilo 2. Nikawa nahisi kwamba ule dogo kutokana na safari jinsi ilivyokuwa ngumu, labda ana njaa, kwa hiyo nikahisi labda okay, nikahisi kwamba chakula lazima kiwe kingi ili kusudi dogo apate nguvu. Wakati huo sasa mama nikamwelekeza, mama pika chakula cha kutosha na mimi nitakuongezea hela. Mama kweli akapika ugali mkubwa sana. Akapika dongo la kwenda, akapika dongo la kwenda na maanisha. Sasa wakati huo chakula kimeshaiva, sasa tunaanza kula wote, tulikuwa watano tumejumuika pale. Tunakula wote, sisi wote tunakishambulia chakula, lakini dogo nikamuona hali chakula. Dogo yeye kamega tonge la ugali, lakini kwenye mboga haendi, kabaki nalo mkononi tu. Sisi wenzetu tunashambulia vibaya, tunashambulia chakula, lakini dogo yeye kaganda tu. Nikauliza jamani, nikasema jamani, vipi mbona huyu